Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupa. Naam, habari ndio hivyo zinazidi kuwa nzuri, mambo yanazidi kunoga. Yani kiukweli wanakuambia pazia la ligi ndo tayari lishafunguliwa kama tulivyosikia, matokeo ndo kama tulivyosikia. Simba versus Azam. Simba iliweza kuchukua ngao ya jamii kwa kuweza kuichabanga timu ya Azam FC kwa magoli 4-2, hiyo kuashiria kabisa msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara 2019 2020 ndo hivyo ushafunguliwa. Sasa kama unavyojua, tukiendelea na msimu mpya wa ligi kuu, bado wanasema ligi kuu ya timu bora Afrika, CAF Champions League, ndio hivyo tena. Yanga iko kule mjini Arusha ikiweza kujiandaa kwa ajili ya kukabiliana na Wabotswana, tunazungumzia Township Rollers. Kama unavyojua matokeo ndio hivyo tena, yalienda kwa goli sare ya goli 1-1, na hivyo kuifanya Yanga ikae katika mazingira magumu, na imeenda Arusha kwa kujua hali ya hewa ya Arusha inafanana sana na ya Gaborone Botswana, ambako Township Rollers wanapatikana. Sasa Yanga pamoja na shughuli yote hiyo, ni kwamba hamasa inazidi kuongezeka katika timu ya Yanga, na leo hii tunakuletea video. Tazama mwenyewe mpenzi mtazamaji wetu, Yusuf Manji aliyekuwa mwenyekiti wa timu ya Yanga, tunazungumzia aliyekuwa mfadhili mkuu wa timu ya Yanga kipindi fulani kabla Yanga haijaondoka katika migogoro yake. Tunaongelea Yusuf Manji, ukiachana na mwenyekiti wa sasa Mshindo Msolla. Yusuf Manji siku ya jana, tunazungumzia Jumamosi ya tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2019, Yusuf Manji aliweza kuingia katika jiji la Arusha kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa KLM, yani Kilimanjaro International Airport, ili kuweza kuwapa sapoti Yanga. Kama unavyojua bado ana mahaba na Yanga na amesema ana mahaba na Yanga, na alitoa kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya kuweza kuisaidia timu hiyo iweze kufuzu hatua inayofuata ya CAF Champions League. Tazama video ndo hiyo hapo. Naam, Yusuf Manji akisalimiana na wachezaji akina Kevin Yondani, akina Patrice Sibomana, Isa Bigirimana, Baby ni Kalengo, ndo wao wanazidi kusalimiana na Makame Mzanzibara huyo. Naam, ukiachana huyo pia angalia wachezaji wengine akina Ali Sonso wakisalimiana na Yusuf Manji, pia kocha Mwinyi Zahera na mwenyekiti wa timu hiyo Dr. Mshindo Msolla pia hakuwa mbali katika harakati za kuhakikisha kabisa kwamba Yanga inakuwa pamoja msimu huu, na walichosema ni kwamba Yanga inahitaji sana kuwa pamoja msimu huu kuliko kipindi kingine chochote kile tangu ianzishwe timu hiyo, kwani kwa sasa ndio muda ambao mshikamano na umoja kwa pamoja vinatakiwa sana. Hii ndiyo Yanga wanakwambia, timu ya mwananchi, mwekezaji mwananchi mwenyewe.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.